Yes, tunaendelea na karibu tena na wakati tunamaliza mwaka 2024, moja kati ya mambo ambayo tunayatazama ni kuangalia mambo muhimu ya kuzingatia katika kutathmini uchumi wa taifa na uchumi wa mtu mmoja mmoja kuelekea kumaliza mwaka 2024. Wewe kwa uchumi wako ni mambo gani ambayo unayaangalia kuona ulipokuwa na hatua ambazo umefanikiwa kuzipiga? Unaangalia viashiria gani ili vikuonyeshe kwamba umesogea mbele ama umerudi nyuma ama umebaki pale pale ulipo? Na hali kadhalika hivyo hivyo inatumika kutathmini kwa upande wa taifa. Uchumi wa Tanzania uko katika hatua gani wakati huu ambao tunamaliza mwaka 2024? Na tunao wachambuzi hapa wa uchumi, Ali Mkimo tuko naye hapa studioni. Mkimo, karibu sana.
Shukrani sana.
Lakini vile vile Elisante Ephraim, ni mchambuzi wa uchumi akiwa kule jijini Arusha, tunaungana naye kwa njia ya mtandao. Karibu sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Na vile vile tutakuwa naye Janet Soka, huyu ni mshauri wa maendeleo binafsi pamoja na uchumi. Yeye tutazungumza naye akiwa Kibamba, Dar es Salaam. Lakini tuanzie hapa studio. Mkimo, viashiria vya ukuaji wa uchumi. Tuanze na uchumi wa nchi. Tunaangalia viashiria gani?
Utaangalia viashiria mbalimbali, mfano mfumuko wa bei unauangalia wenyewe umekaa katika mtindo aina gani kwa kiasi ambacho kiwango ambacho umejiwekea.
Ndio. Ndio.
Mfano kiwango cha Afrika Mashariki kinafahamika 5% au 8% kile cha SADC. Ina maana unaangalia kama hujavuka huo ukomo, basi wewe uko kwenye nafasi nzuri sana kwenye mfumuko wa bei. Utaangalia kuimarika kwa fedha yako pamoja na ukilinganisha zile tunaziita popular currencies, mfano dola Marekani, unaenda unaangalia pound, unakwenda unaangalia zile sarafu ambazo ni maarufu sana.
Ndio.
Ukiziangalia unapata tu picha kwamba kama imeimarika au imekuwa haibadiliki badiliki, kwa sababu wakati mwingine unahitaji iwe imara, huko kuna uhimilivu. Sio leo umeamka bei imeshuka zaidi, kesho unaamka unaona ime skyrocket, imepanda sana.
Yeah.
Sasa inabidi wewe uangalie kuwe kuna ule uhimilivu kama ambavyo tumeona siku za hivi karibuni dola Marekani na ukiangalia kwa shilingi ya Tanzania unaona kabisa kuna kuimarika, though unaona taratibu taratibu kama inataka kurudi kwenye thamani yake. Wazee wa kuhedge tayari wameshafanya yao, ina maana kuna watu wameshanunua, wamehifadhi, wanasubiri baadaye bei pande watoe waweze kufanya biashara.
Ndio.
Hiyo inaweza kawa ni moja kati ya sababu, lakini kiashiria kingine utaangalia GDP, ndio ile pato la taifa, ile gross domestic product. Sasa inategemea unaiangalia kwenye engo gani. Kuna ile engo ya tuseme kwamba unaangalia matumizi ambayo yalifanyika na household, yani kwenye kila kaya. Utaangalia uwekezaji wa serikali ambao wameufanya, uwekezaji wa watu ambao wameufanya, unaangalia matumizi yamefanyika, lakini pia unaangalia mauzo yenu ya nje na ya ndani, unalinganisha, baadaye unafikia kwenye hatua ya kuipata ile pato la taifa au GDP. Lakini kiashiria kingine unaweza kuangalia biashara zenu, mfano current deficit, tunasema ile current account deficit na kisi ya yale mapato ambayo mmekuwa mkiyapata kutegemea na biashara za nje pamoja na zile za ndani ambazo mnafanya, ile import na exportation. Lakini pia unaweza kuangalia hata hali ya watu kumudu gharama za maisha pia. Wakati mwingine unaweza kuiangalia kama moja kati ya eneo pia linalokupa viashiria vya ukuaji wa uchumi, lakini bado umekuwa ni mfupa mgumu kwa nchi nyingi duniani.
Ndio.
Uchumi unaonekana kukua, lakini maisha ya watu kuyafungamanisha kwenda kwenye mfuko wa mtu mmoja mmoja, hii imekuwa changamoto kwenye maeneo mengi. Lakini hivyo ni baadhi tu ya viashiria ambavyo unaweza ukavitupia macho.
Sawa kabisa. Na Ephraim, mtuambie kuna umuhimu gani wa, kwa sababu tunafahamu kwamba nchi inakuwa na mwaka wa fedha, lakini pia kuna mwaka huu wa kawaida ambao tunamaliza kama hivi mwezi Disemba tarehe 31. Kuna haja yote ya nchi kujiangalia iko katika hali gani ya kiuchumi wakati mwaka unaisha?
Asante sana Gula, ni jambo la msingi sana na jambo muhimu sana kwenye masuala ya uchumi. Mojawapo ya jambo ambalo watu wanapaswa kufanya mara kwa mara ni kuangalia nyuma, basi kufanya evaluation, kufanya tathmini ya kila robo. Ndio maana pia serikali kwenye kila robo yake ya mwaka huwa inafanya tathmini, inatoa ripoti ya hali ya uchumi jinsi ilivyo katika taifa. Kwa hiyo kwa taifa, kwa ngazi ya taifa, lakini pia kwa ngazi ya mtu binafsi ni muhimu sana kuangalia nyuma, kufanya utathmini basi ya hali ya uchumi ili kuweza kufanya mabadiliko ya hapo kwa hapo au ya kisera, kuhakikisha kwamba robo inayofuata au miezi inayofuata ya mwaka basi kunakuwa na ongezeko au kunakuwa na jitihada basi za kuokoa ile hali ambayo sio nzuri zaidi. Lakini kwa ile hali ambayo ni nzuri zaidi, kuongeza jitihada za kimkakati basi ili kuongeza pia ufanisi zaidi. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana kwa taifa lolote ambalo linathamini sana uchumi wa nchi.
Sawa sawa. Ephraim, tusalie hapo kwako. Kwa upande wa mtu mmoja mmoja, kuna umuhimu gani wa Tathmini ya uchumi wakati mwaka unaisha?
Kwanza pia mtu mmoja mmoja, pia tunasema kwamba taifa linaanza kuundwa na mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo basi tunapoangalia uchumi wa mtu mmoja mmoja au unapofanya tathmini ya mtu mmoja mmoja, inakupa pia picha ya taifa zima, kwa sababu wanasema kwamba binadamu sio kisiwa. Kwa hiyo taarifa ya mtu mmoja mmoja pia inaweza kukupa picha kubwa kabisa ya taarifa ya taifa zima au eneo husika. Kwa mtu binafsi ambaye mwanzo wa mwaka kabisa huwa anakuwa na malengo yake, malengo ya kiuchumi, ya kiafya na sehemu mbalimbali za maisha ya binadamu, huwa anakuwa na malengo yake pia ya kifedha. Mwingine anakuwa kwamba mwaka huu nitahakikisha kwamba nimefanya saving, basi nitakuwa nimeweka akiba ya kiasi hichi, nitakuwa nimefanya uwekezaji ya kiasi hichi, na nitakuwa nimetumia matumizi ya kiasi hichi, nitakuwa pia na mali ambazo hazihamishiki zenye thamani ya kiasi hichi. Kwa hiyo basi unapofika mwisho wa mwaka ni vizuri kuangalia yale malengo yako uliyoweka ulipokuwa unaanza mwaka dhidi ya matokeo ya mwisho huu wa mwaka. Na kwa watu wengi basi ambao kwenye hizi nchi zetu ambazo zimeendelea huwa wanakuwa na miezi ya mwisho, hizi wiki za mwisho huwa wanapata muda wa kwenda kukaa mbali kabisa na familia kidogo kwa ajili ya kufanya tathmini hii kwamba mwaka huu nilisema nitafanya kiasi hichi, nitafanya jambo hili, nitaweka akiba ya kiasi hichi, nitafanya matumizi ya kiasi hichi, nitakuwa na mali ya kiasi na mali zisizohamishika zenye thamani ya kiasi hichi. Kwa hiyo inawapa picha kabisa kwamba kwa mwaka unaoanza ni mbinu zipi basi na mikakati ipi basi ya kiuchumi na ya kifedha ambayo yeye anatakiwa ajifunze kwa ajili ya kuongeza basi ile thamani yake ya maisha au ile kiwango cha maisha, kwa sababu tunasema pia mara nyingi tunaangalia taifa likitoa tathmini yake ambayo ni tunasema kwamba ile inaangalia ni general zaidi, lakini kuna kile ya mtu binafsi ambayo kuna kitu inaitwa Human Development Index ambayo hii hapa inaonyesha kwamba uwiano basi wa ukuaji wa uchumi wa kitaifa na maisha halisi ya binadamu, kwamba taifa linaweza ikawa na pato kubwa sana kama alivyosema hapo studio, lakini ukuaji yale maendeleo ya mtu mmoja mmoja basi hayakuwa hajaakisiwa kwenye uchumi ule wa taifa. Kwa hiyo ndio maana pia ni kuna haja kubwa sana ya mtu mmoja mmoja kufanya tathmini hii, lakini pia taifa kuangalia maendeleo ya taifa yameathiri vipi maisha ya huyu mtu pia.
Naam.
Ali Mkimo, katika hilo la mtu mmoja mmoja kufanya tathmini, inawezekana mwaka ukapita, mtu akawa ameweza kujikimu katika mahitaji mbalimbali, lakini ni vitu gani ambavyo anaweza vikawa vimebadilika labda hasa kwa uchumi wake na vikaashiria kwamba amepiga hatua, amesalia pale, ama bado anahitaji jitihada zaidi?
Hilda, kama ambavyo ukiangalia hata yale majarida maarufu kabisa duniani ambavyo yalivyokuwa yanatanabaisha ule utajiri au utasema ukwasi wa mtu, lazima utaangalia kuna kitu tunakiita balance sheet, ni kama vile tunasema statement of financial position, taarifa ya nafasi yako wewe kifedha, ndio hiyo balance sheet. Sasa ukiwa unaangalia kwenye hiyo balance sheet, ina maana inaonyesha assets na liability, madeni na mali ambazo wewe uko nazo. Kwa hiyo hata sisi tu kwenye maisha yetu ya kawaida haya, ukifika mwisho wa mwaka angalia mali ngapi unamiliki na madeni mangapi unayamiliki. Hivyo ndio vitu ambavyo wewe unavimiliki. Madeni pia ni moja kati ya vitu ambavyo tunavimiliki. Sasa angalia kwenye hiyo kwenye utaratibu ambao ni kama vile unaigusia hiyo balance sheet ambayo nimeiainisha, au nafasi yako tunasema statement of financial position, nafasi yako ya kifedha imekaa kwenye mtindo wa aina gani? Sasa ukija ukakaa chini ukawa unaangalia, je, kufikia mwisho wa mwaka umemiliki mali kiasi gani? Kufikia mwisho wa mwaka madeni ulionao kiasi gani? Lakini pia unaweza ukakaa chini ukaangalia vitu gani vipya vimeongezeka. Kama una utamaduni wa kuweka akiba, akiba kiasi gani imefikia, una utaratibu wa kuwekeza kiasi gani umewekeza kufikia hapo ulipo, ndio kule utarudi kwenye hizo assets na hizo liabilities ambazo mtu yuko nazo. Lakini pia malengo kiasi gani ambayo umeyafikia. Kwa hiyo ukifika mwisho wa mwaka na wewe mwenyewe ukajifanyia tathmini, alafu ukajikuta una budget deficit, na wewe pia una nakisi ya bajeti, inaonyesha tu kwamba sehemu kubwa kuna mipango na yenyewe pia ilifeli kwa namna moja ama nyingine. Sasa changamoto yetu ambayo inatukuta wengi, hatuna utamaduni wa kuwa na budget, utamaduni wa kuweka akiba. Kwa hiyo hata kujifanyia tathmini ya kujua kwamba ile tracking of expenses, kufuatilia matumizi yangu yalikuwaje, inakuwa ngumu sana. Ukiwa una budget mfano, ina maana una budget ya mwaka huu, una budget ya mwaka uliopita. Ukikaa chini ukafuatilia, unaona kabisa kumbe mwaka uliopita nilifanya massive expending. I mean nilitumia sana, expenditures zilikuwa ni kubwa sana, nipunguze ya matumizi. Au ukiangalia unaona Yapo matumizi yanajirudia rudia, haya kwangu ni muhimu sana. Ukipitia kwenye budget unaona kuna matumizi hapa hajirudii, haya kwangu mimi si muhimu, ina maana naweza kuyapunguza au naweza kuangalia namna gani nisiyaendee kabisa. Lakini unajua ni nafasi nzuri sana pia ya kujiangalia. Sasa hii inategemea kama ndio wewe una utamaduni, unaweka akiba, unafanya vitu vya aina hiyo, ina maana kama una budget, nafasi nzuri ya kujiangalia kwamba je, mtazamo wangu kuhusu fedha umeendaje hadi kufikia hivi sasa, namna gani nimejiepusha na vitu na vita impulsive spending, tabia ya kununua nunua hovyo bila kupanga, vitu vya aina hiyo. Sasa lazima uwe na hizo documents, uwe na budget walau ambayo inakuonesha wapi umefikia. Hizo ni ndogo ndogo, kubwa zaidi mali pamoja na madeni unayomiliki.
Idadi kubwa Ali hutumia kile ambacho wanapata wakati huu ama kwa siku hiyo, na inakuwa ngumu wakati mwingine kupanga ama kuwa na mipango kama hii. Inawezekana vipi?
Sasa unajua Hilda, kuna kitu kimoja, nidhamu ya fedha jinsi ilivyo, haijalishi unapata kipato kiasi gani. Kama hauna nidhamu, hata ukija kuwa na fedha nyingi kiasi gani, bado utarudi pale pale tena, haizidi haipungui. Utakutana na kitu tunakiita lifestyle inflation, mfumuko wa bei unaotokana na mtindo wa maisha. Kwamba sasa hadhi imepanda, utataka kubadili mfumo wa jinsi ambavyo unaishi, unajikuta unapitia changamoto. Kwa hiyo tukija tukazungumzia kwa yule ambaye tuseme anachokipata ndo kinaisha hapo hapo, of course siku zote iko wazi kwamba huwezi kuweka akiba kama hauna kipato. Yaani hiyo ifahamike duniani kote, haizidi haipungui. Utaweka akiba na hatimaye baada ya siku mbili tatu hicho kiasi ulichoweka akiba utakichukua, hautakwenda nacho kokote. Unakuta ni akiba ambayo haifikii mwisho kuelekea kwenye malengo yako. Lakini cha muhimu hapa kwa mtu huyu kuanza kuongeza kipato, sababu nidhamu ya fedha haihusu tu kujinyima, kushinda njaa ili uweke akiba. Fedha hizo utazitumia kwenda kujitibu baadaye. Kwa hiyo nidhamu ya fedha inahusisha pia na namna gani unaweza ukaongeza kipato chako, uwe na zile streams of income. Kufikia hapo unaweza sasa ukakaa chini ukasema kwamba mimi nakwenda kuweka akiba. Kwa hiyo kwa kweli kwa mtu wa hivyo kwanza ongeza kipato. Siamini bila hivyo hizo savings zitakusave wewe muda wowote tu ule ambao uliopo, kwa sababu unajikuta umeweka akiba na unapitia changamoto za kifedha, lazima unakwenda kuichukua hiyo fedha. Kwa hiyo kwa kweli kipato kwanza kianze, alafu ndo tunaweza kufikia huko ili tuweze kuelekea tunapotaka kwenda. Kwa hiyo sidhani asiye na kipato hawezi kuweka akiba kwa kweli, unahitaji kuwa na hela kwanza.
Kabisa kabisa. Haya, sasa tumsikilize pia Elisante. Tunafahamu kwamba katika mipango ya uchumi kuna ambayo unakuwa umeiweka kwa mwaka fulani, lakini mipango hiyo inaweza isitimie. Ni namna gani ambavyo unaweza ukatekeleza mipango ya uchumi iliyosalia ambayo haijatekelezwa kwa mwaka 2024 au mwaka unaoisha, na isiathiri pia ile ambayo umeipanga kwa mwaka unaoanza?
Nashukuru sana. Kama alivyosema ndugu yangu hapo studio, kwanza utamaduni wetu wa kupanga umekuwa wa kuwa na mipango sio mzuri sana. Kwa hiyo basi hata unapoweza kuangalia kati ya mipango yako na ulichokipata ni rahisi sana kama utakuwa umepanga, lakini kama hujapanga kitu unakuwa hauna kitu cha kulinganisha kwamba sasa nilipanga hivi na nimepata hichi. Ulichokipata ndicho ambacho haujakipanga. Kwa hiyo ni kama kimetokea tu. Sasa kwenye hali ambayo umefanya uchambuzi ukaona kwamba malengo yangu ya mwaka fulani mwaka huu hajatimia, lakini kuna jambo kama hili, huwa tuna tabia ya kuondoka na mipango kwa mwaka unaofuata. Kama ule mpango wa mwaka unaofuata kama ule mpango ambao uliupanga hautaathiriana na mpango wa mwaka unaofuata, unaubeba jinsi ulivyo, kwa sababu unapopanga mipango huwa tunaweka kwenye sekta mbalimbali, lakini kwenye mipango ya kiuchumi sana sana unaruhusiwa kuondoka na hiyo ndoto. Mfano, mtu alisema kwamba ana mpango wa kujenga nyumba mwaka huu, lakini basi kwa kile kwenye ile akiba ambayo ameiweka haijatosha basi kujenga nyumba. Kwa anachokifanya ni kuondoka na ile akiba kwenda nao mwaka unaofuata ili kuendelea kuongeza basi zile fedha ziweze kutosha kujenga nyumba. Na sio kwa kuwa basi mpango hujatimia basi hii hela tuitumie mwaka huu tuimalizie mwaka mpya, tuimalizie Christmas, mwaka mpya na mambo mapya. Kwa hiyo cha kufanya ni kuondoka na kile ambacho umekifanikiwa kukifanya ndani ya mwaka huu hapa na kuingiza basi katika mpango unaofuata. Lakini anasema kwamba mbinu zile zile haziwezi kuleta matokeo tofauti. Inawezekana basi kuchofanya mipango isiwe vizuri ni kutokana na zile mbinu ambazo ulizitumia katika mwaka huu hapa hazikuwa na mpango wote wa kiuchumi. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kunakuwa na mabadiliko na kuna uhitaji mkubwa sana wa wewe mtu kubadilisha mbinu zako za kiuchumi ambazo ulizipanga mwaka huu. Kama basi umekuwa ukifanya Akiba kwa kutumia mifumo, kutumia hizi taasisi za kifedha ambazo hazina riba nzuri au hizi taasisi za kifedha ambazo zimekuwa zina mabadiliko ya riba na hapa na hapa. Ni muhimu basi kuangalia zile taasisi ambazo au zile mifumo ambayo inaweza kukupa riba nzuri katika kuweka akiba ya fedha yako kwa ajili ya kuongeza mipango mizuri sana. Kwa ni kubadilisha mbinu zako za mwaka huu hapa, kujiboresha, kujifunza zaidi ili pia kuweza kuwa na matokeo tofauti tofauti kwa mwaka unaofuata. Asante.
Naam, shukran sana. Tunaungana pia na Janet Soka, yeye ni shauri wa maendeleo binafsi pamoja na uchumi. Janet, karibu sana. Tunafahamu kwamba watu wengi huwa wanajikusanya kuanzia mwanzo wa mwaka, lakini inapofika mwisho wa mwaka ndio wanakuwa wanatekeleza mambo ya kimaendeleo. Hilo ni sahihi kiasi gani? Kama kuna mipango ya maendeleo inawezekana ukatumia mwezi wa kwanza pengine mpaka wa 11, alafu wa 12 ndio ukatekeleza yale ambayo ulikuwa umekusudia.
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa lazima tufahamu ya kwamba mipango hauwezi ukaifanikisha yote kwa wakati mmoja. Lazima tunasema tuna stages. Kuna stage ya kwanza, ndio maana hata tunapofanya project kunakuwa na kukusanya taarifa, unaenda kukusanya data, ukishatoka hapo unaandika report, unakuja kufanya evaluation na vitu kama hivyo. Kama ilivyo katika mifumo rasmi ndivyo ilivyo pia katika maisha yetu ya kila siku. Hauwezi ukawa unakusanya fedha tu, kwa sababu kwa asili ya binadamu jinsi alivyo, ukiwa unakusanya tu alafu hauionyeshi wapi iende, kuna namna itakwambia uipeleke sehemu ambayo pengine haukujipanga uipeleke. Kwa hiyo ni vizuri tunavyoanza mwaka kuanzia mwezi wa kwanza, mtu akapanga malengo yake na mfumo wake rasmi wa namna ambavyo anaweza akayatimiza, kwa sababu changamoto tulionayo, watu wengi wanapanga malengo lakini hawana mfumo rasmi wa uwajibikaji. Awe siku Januari mwezi wa kwanza afanye kitu gani, mwezi wa pili afanye kitu gani, mpaka mwaka unavyoisha. Kwa hiyo ni vizuri kwa Mtanzania ananisikiliza sasa hivi, usijipangie malengo kwa wakati mmoja.
Ndio.
Lakini hata kwa wale ambao wanafikiria kubananisha kwa wakati mmoja, ni vizuri ukafanya kwa tofauti, kwa sababu we mwenyewe utajipunguzia kupata stress. Yani utakuwa unafanya kitu huku una relax, kwa sababu tu kiasili ukiwa unafanya vitu vingi kwa wakati mmoja unapoteza focus au concentration, kutumia nguvu nyingi katika eneo moja. Kwa hiyo tunapoanza mwaka, kuanzia mwezi wa kwanza, panga unataka kufanya nini. Pengine mwezi wa kwanza mwingine ndo anasema apange malengo, sawa, kwa sababu ndo utaratibu wako, lakini hapa mwisho wa mwaka hakikisha unafanya tathmini. Mwezi wa pili unaendaje? Unaweza ukaweka katika mfumo wa miezi mitatu, wa kwanza hadi wa tatu, ukaweka wa tatu mpaka wa sita, ukaweka wa sita mpaka wa tisa, alafu ukaweka wa tisa mpaka wa 12. Lakini haishauriwi na si nzuri kukusanya vitu vingi kwa wakati mmoja, kwa sababu itakuchosha na itakuondolea umakini.
Sawa sawa kabisa na amesema vizuri sana hapo kwamba sio vizuri ukarundika jambo kwa wakati mmoja, na sema bana, uchumi ni hatua. Uchumi ni hatua na lazima pia watu wazielewe hizo hatua kwenye uchumi wakati mwaka unaanza. Ni hatua ni namna gani ya kuzipangilia hizo hatua, kwa sababu tunafahamu kwamba mwaka una miezi 12.
Ndio.
Kuna wengine wana kipato kidogo, pengine mambo ya kiuchumi ambayo labda wanahitaji kuyatekeleza hawawezi kuyatekeleza katika zile hatua ambazo zinahitajika, labda wanahitaji kukusanya nguvu kwa muda fulani. Ni kitu gani ambacho pengine kinaweza kumwezesha mtu akawa angalau katika kila mwezi kuna hatua ya kiuchumi anaipiga?
Kwanza kabisa kabla ya kuelekea kwenye hizi hatua ambazo mtu anaweza kuzipitia, good luck.
Ndio.
Kwanza mipango yote inabidi iende kwenye ule mtindo tunauita mtindo wa smart. Kwamba mpango unapaswa kuwa specific, ieleweke, mpango ueleweke, umekaa katika mtindo aina gani, uwe measurable, uwe unapimika, mpango wako lazima upimike.
Ndio.
Ile A inasimama kwa achievable. Hakikisha ni mpango ambao unaweza kufanikiwa, kwa sababu kipato chako kiweze kuwa kidogo alafu unapanga kutengeneza mahorofa makubwa makubwa kidogo, na unaweza ukapitia changamoto.
Yes. Yeah.
Lakini pia R ina stand kwa realistic. Hakikisha ni mipango ambayo iko halisi kabisa, iendane na hicho kipato chako ambacho wewe uko nacho. Lakini T ndio hiyo timely bond, iendane na muda ambao wewe umeupanga. Sasa tukija tukarudi huku kwenye kipi cha kufanya, kwanza kabisa hatuwezi kwenda kokote bila ya kuwa na budget.
Yaani leo hii ukitaka kupanga mipango yako na hauna budget na hiyo mipango inahusisha fedha, labda iwe ni mipango mingine, labda kuquit bad habit, yani kuacha zile tabia ambazo unaona sio nzuri, lakini kama ni mipango ya kifedha lazima itakuhitaji uwe na budget, uwe na barabara inayokuonesha wapi unakwenda.
Ndio.
Na kibaya zaidi ni kwamba wengi tunahisi kwamba budget, unakuta mtu anakuambia mi budget bwana ninayo kichwani. Budget haikai kichwani, lazima iwe ni template ambayo walau umeiandika sehemu. Lakini leo hii unakutana na mtu anakuambia mi budget yangu bwana napiga tu kichwani.
Yeah.
Ndio unajikuta unaingia kwenye kitu tunakiita hizo impulsive spending, unatumia bila kupanga. Na kuna zile aina za impulsive spending, kuna moja inaitwa reminder impulsive spending.
Yeah.
Yani unatoka leo hii unakwenda kununua bidhaa, alafu unakumbuka kwamba siku fulani uliwahi kukihitaji kitu fulani, alafu ndio umekiona pale unasema leo nakihitaji kingoja ninunue. Kwa hiyo umenunua hapo, kumbuka, bila kupanga, haikuwa kwenye bajeti yako. Kwa hivyo vitu vya aina hiyo, kama ukiwa una budget ni kwamba itakuonesha kwamba kiasi gani unapaswa kutumia. Hiko ni kitu cha kukiangalia sana baada ya kuwa una budget, na hiyo inaanzia baada ya kuwa una kipato, sababu huwezi, yani hata tunaongea yote, hatua ya kwanza kwenye personal finance ni income.
Yeah.
Yani lazima uwe na kipato. Usipokuwa na kipato, kwa kweli unajikuta unapitia tu changamoto. Kwa hiyo ukishakuwa na kipato unaweza ukaelekea kwenye kuwa na budget. Hii budget sasa ionyeshe kipato chako, matumizi yako. Andaa taarifa zako. Unajua kuna vitu tunavichukulia kawaida sana. Mfano leo hii ni ngumu kukuta watu wengi wanajua kiasi cha vocha wanachoweka kila mwisho wa mwezi. Ni ngumu sana. Watu hawafuatilii kujua muda wa maongezi ambao wamekuwa wakiweka kiasi gani kila ifikapo mwisho wa mwezi, kwa sababu si vitu ambavyo utamaduni wa watu ambao wamejiwekea kuandika taarifa za aina hiyo. Kwa hiyo ni muhimu kuandika. Tunaona utamaduni wa kizungu sana, ni muhimu kufanya hilo. Ukishakuwa na budget, sasa hatua inayofuata, pangilia kile kipato chako. Mama mmoja aliwahi kuwa senator Marekani, actually ni mwanasiasa mkubwa sana Marekani, Mama Elizabeth Warren, ukiachana na Nancy Pelosi yule spika wa bunge. Elizabeth Warren alikuja na mfumo wa 50 30 20, yani kipato chako unakigawanya. Tunasema yale mahitaji muhimu 50%, mahitaji yasiyo muhimu 30% na 20 iende moja kwa moja kwenye akiba.
Yeah.
Sasa changamoto ambayo tuko nayo wengi ni moja, ni kwamba tunahisi akiba ni kiasi cha fedha ambacho kinapaswa kuwekwa baada ya kumaliza matumizi yote. Sasa hapo ukisha kuwa unafanya hivyo mawili, usipate chochote cha kuweka akiba au ukabaki na kiasi kidogo sana ambacho unaweka akiba. Kwa hiyo inabidi ukigawanya kipato chako kwenye mtindo wa aina hiyo.
Yeah.
Sasa kupitia ile budget ambayo uko nayo, na personal finance is personal, yani masuala ya fedha ya mtu binafsi ni mambo yake yeye mwenyewe na anaenda zaidi na tabia. Unaweza wewe ukaibadili hiyo formation jinsi ilivyokaa, sio lazima 20% uweke akiba, unaweza ukaongeza tegemeana na kipato cha mtu. Kwa hiyo ukiwa unajua utaratibu wa aina hiyo, walau inaweza ikakusaidia kuepuka pia madeni wakati mwingine. So ukiwa una budget, ina maana hata madeni pia unaweza ukayapunguza wakati mwingine. Lakini pia kwa wale ambao wanaishi kama familia, inabidi mfahamu money personality zenu zikoje, haiba zenu na mitazamo kuhusu fedha. Tumeshuhudia familia nyingi unakuta wanapitia changamoto sababu mitazamo ya kifedha ni tofauti. Utakuta baba ni spender, mama ni saver. Kwa hiyo vitu vya aina hiyo unapaswa kufahamu ili mpange kwa pamoja, kwa sababu kama budget, household budget inapaswa kupangiliwa kwa mtindo ulio inclusive, yani kwa pamoja mnakaa mnapanga kiasi hiki tutatumia, kiasi hiki jinsi ambavyo kitakavyokuwa.
Yeah.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vya kuviangalia, kuweka akiba, budget, kuwekeza, kwa sababu pia usiweke tu akiba peke yake bila kuwekeza. Save to invest. Hela iliyokaa kama akiba haizalishi. Baada ya muda fulani ukiitumia inaweza ikaumizwa na mfumuko wa bei.
Yeah.
Sasa kama ukiwekeza inazalisha, ile compound interest itakupatia baadaye wakati unatumia, ni kama inakuwa retention fee fulani hivi. Kwa hiyo baadhi ya vitu vya kuangalia ni vya aina hiyo.
Sawa kabisa.
Na umegusia hapo kuhusiana na masuala mengi ya akiba, madeni na hata uwekezaji. Na Janet, tukiangalia pia hata katika kuwekeza ama kuongeza kipato, pale ambapo mtu anakuwa na njia moja tu ya kupokea fedha akataka kuongeza kipato kingine, ni mbinu gani ambazo anaweza kutumia ili akaanza uwekezaji katika hatua ndogo hata kukua?
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kwa level ya mtu binafsi naungana na hapo studio alivyozungumza kuhusiana na kwanza ujue budget, kwa sababu hauwezi ukawekeza kama hujui unatumia shilingi ngapi. Yaani hilo ni jambo muhimu sana, na la kwanza lazima ujue bajeti yako, unapata shilingi ngapi. Kwenye hicho ambacho unakipata ndo utaweza kujua utawekeza shilingi ngapi. Na katika mfumo wa kuwekeza lazima ujifahamu malengo yako ni nini, kwa sababu hatuwekezi tu, tunawekeza kulingana na malengo na wapi unapotaka kuelekea. Na katika eneo la kuwekeza ni vizuri mtu akayaeleza au tunasema akatoa definition ya mafanikio na kupiga hatua katika namna yake anavyoielewa. Hii inamaanisha nini? Hakuna general information ya mafanikio au maendeleo kwa watu wote. Kwa mfano, tuko mwisho wa mwaka, kuna mtu mafanikio yeye kanunua pikipiki ndio mafanikio, lakini kuna mtu anasema pikipiki tu mbona ni kitu kidogo, bora ungenunua gari. Mwingine anasema gari tu, mbona gari dogo, bora ungenunua Prado. Kwa hiyo kila mtu aanze katika level binafsi, unataka nini kwanza? Ukishajua unachokitaka itakuwa ni rahisi kupanga hiyo budget, alafu hiyo budget utajua wapi uongeze nini, wapi upunguze nini, ili usevu kiasi gani. Maana yake watu wengi wanaishi kiholela kwa sababu pia hata hawajui wanataka nini au wanaelekea wapi. Kuna mtu hapa yuko mwisho wa mwaka anajifanyia tathmini, lakini unamwambia fanya tathmini, lakini huyo mtu hakuwa na malengo, anafanya tathmini kwenye kitu gani? Kwa hivyo ni vitu kwanza vinavyofuatana. Anza kwanza kuweka malengo, kwa maana unataka mwisho wa mwaka Disemba 2025 uwe na kitu gani, umiliki nini kwenye upande wa financial, eh? Baada ya hapo, hicho ambacho ukishajua unachotakiwa kukimiliki, utajua unapokea shilingi ngapi. Ina maana vyanzo vyako vya mapato. Baada ya vyanzo vya mapato, kwenye hivyo vyanzo vya mapato una save shilingi ngapi, matumizi ya lazima yapi, yasiyo ya lazima yapi. Baada ya hapo, ile habit ya kusevu, na kuna njia mbalimbali za kusevu. Kuna njia hizo. Kwanza sasa hivi kuna mitandao ya kijamii, Voda, Tigo anarahisisha hadi sijui kuna Tigo kibubu. Maana yake hizo zote ni kukutengenezea ile tabia ya kuwa mwekaji wa fedha, usiwe mtumiaji wa fedha yote. Lakini pia kuna njia za mabenki ambazo zipo, tunasema fixed account, vinaruhusu uwe mtu wa kusave. Na sio hivyo tu, kuna njia kama uwekezaji wa UTT ambao ni mfumo rasmi kabisa wa serikali. Ile fedha ambayo inabaki kutoka kwenye kipato chako pia unaweza ukaenda kuiweka pale. Na siku hizi imekuwa tena katika level ndogo ambayo sio nzuri sana, lakini watu ambao wanaitumia wapo ambao inawasaidia kwa maana ya vikoba. Watu pia ile yote ni kutengeneza ule utaratibu wa mtu kukumbuka, aha, kwenye kila fedha ninayoipata sitakiwi kutumia yote, kuna kiasi natakiwa nikiweke ili kiweze kutumika kwa ajili ya baadaye. Na ni vizuri mtu kujua kwamba fedha sio kiwango unachokipata, ila maarifa ulionayo namna ya kutumia fedha ndio itakuwezesha kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo katika kiwango chochote ulichonacho, hakikisha kuna kitu unakiacha ili kiweze kukusaidia kwa ajili ya baadaye.
Mm-hmm. Na pamoja na uwekezaji huo, Elisante, Ali hapa aligusia kuhusiana na swala la madeni, na wakati mwingine tunavuka na madeni sio mbaya, lakini kuna mbinu pia pengine unaweza ukatujuza zaidi hasa za kupunguza madeni ambayo mtu anaweza akawa nayo ili aweze kuweka katika usawa masuala ya uwekezaji, lakini hata pia kupunguza madeni. Elisante.
Maana imekuwa pia ni mojawapo ya mada ambayo nimekuwa nikiongelea mwaka huu zaidi kwa masuala ya madeni.
Mm.
Kwa mara nyingi huwa tunajikuta tunachukua madeni kutokana na kutokuwa na kwanza na kutokuwa na akiba ya dharura, lakini pia basi kwa kutokana na sisi kuchukulia gharama ambazo hatukuwa tumezipanga. Maana unapokuwa na akiba ya dharura, maanisha kwamba jambo likitokea angalau unaweza ukachukua kwenye ile akiba ya dharura kutatua tatizo hilo. Lakini pia inatokana pia na sisi kununua vitu ambavyo havikuwa kwenye mipango yetu, au basi unapita sehemu umeona punguzo la 50% ya bidhaa, ukajikuta unanunua tu bidhaa ile bila kuwa na haikuwa ndani ya mpango. Sasa namna bora ya kupunguza madeni kwanza ni kukubaliana na yule mdaiwa na yule anayekudai kwamba bwana, unadai kiasi hichi cha fedha na mimi nitakuwa narudisha fedha hii kwa kiasi hichi kila mwezi au kila baada ya muda fulani. Kwa hiyo hatua ya kwanza kabisa ni kukubaliana na wewe, kati yako wewe na mtu anayekudai au kampuni inakudai. Na huwa yale ni masuala ya kujie kukubaliana kwamba unadaiwa kiasi hichi cha fedha, basi utakuwa unalipa kiasi hichi kwa kila mwezi. Lakini pia hatua ya pili ni kuhakikisha kwamba unabaki katika yale makubaliano. Basi kama ulisema utatoa shilingi 1000 kwa mwezi, basi hakikisha unakuwa mwaminifu katika kutoa jambo lile pale. Lakini kitu ambacho pia ni kikubwa na cha tatu ni kuhakikisha kwamba unakuwa unatoa maelezo mapema zaidi, yaani kwamba wewe kama kuna jambo ambalo limekwamisha wewe kulipa deni, unalitolea taarifa mapema iwezekanavyo, na sio kukimbia madeni au kuzima simu, sababu pia unapofanya mambo hayo, kuzima simu, kukimbiza madeni, inaondoa uwezo wako wa wewe kuconcentrate kwenye kutafuta fedha Unakuwa muda wote unakaa kama vile mnyama anayekimbizwa. Sasa maisha yale yawe kukimbia kukimbia inaathiri uwezo wako wewe kutafuta fedha zaidi kwa ajili ya kulipa madeni hayo. Lakini cha tatu na cha nne zaidi ni kutokuongeza pia, ni kutokuongeza deni lingine juu ya deni juu ya deni. Yaani ukokuwa unadaiwa hapa pia unataka kukopa deni lingine tena. Kuna tabia ya watu kukopa, kuchukua deni, kukopa sehemu ambapo ina riba nafuu ili uweze kulipa sehemu ambapo riba yake ni kubwa sana. Kiuchumi unashauriwa hivyo, lakini inahitaji mtu ambaye ana uwezo mkubwa sana basi ana uwezo mkubwa sana au ana tabia nzuri sana ya kifedha. Kwa hiyo hayo ni masuala ambayo pia mtu anapaswa kuzingatia zaidi katika kuhakikisha kwamba haingii katika deni jipya wakati analipa deni jingine, lakini pia hawe ana uhakika wa kulipa deni zaidi ya deni. Lakini kikubwa zaidi tunasema kwamba ni kuishi ndani ya kipato chako. Kuna kauli ya wazungu wanakuambia kwamba live within your own means, kwamba ishi ndani ya kipato chako. Kama kipato chako hakikuruhusu wewe kwenda kula chakula cha aina fulani, basi usikae na ndugu na wengine ambao usizunguke na watu ambao wanaenda maeneo hayo. Kama wewe ni kula mgahawani kawaida, basi usitafute kwenda kula hotelini kwa sababu kipato chako hakiruhusu. Kama kipato chako hakiruhusu kupanda pikipiki kila siku kutoka kazini, basi panda daladala, ukifika hakikisha kwamba unatembea kwa ajili ya kuepuka gharama ambazo hazikuwa ndani ya budget. Ndio. Sasa.
Sawa sawa, Elisante. Tunafahamu bwana, unajua mwaka unavyoanza hivi, kila mtu anasema utakuwa mwaka wangu wa kuforce. Lakini sasa kwa sababu hapa tunazungumzia uchumi, inawezekana mtu anaweka mpango kwamba huu utakuwa mwaka wangu wa kuforce kwenye uchumi. Lakini sasa unakuta pia hajui aanzie wapi. Hajapata, labda hajui wapi atapata mtaji. Kuna tunafahamu nchi hii na vijana wengi labda anataka kuanzisha startup na vitu kama hivyo. Katika mtu ambaye anaanza kabisa, anataka kuweka sasa msingi wa kiuchumi wakati mwaka unaanza, ni vitu gani ambavyo kama mtaalamu ungependa kumshauri?
Kwanza kabisa good luck, kila kitu huwa kinaanzia kwenye mipango ambayo mtu amepanga kuwa nayo, na tunafahamu mfano leo hii unataka kutaka kufanya biashara, moja kati ya vitu ambavyo utaviangalia ni njia gani unaweza ukapata huo mtaji.
Yes.
Na hii nidhamu ya fedha ambayo tunaizungumza hapa ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia pia hata kuongeza kipato. Mfano leo hii unachukua fedha unaweka akiba. Baadaye fedha ile inaweza kusaidia hata kuanzisha biashara ndogo ndogo.
Yes.
Usitegemee biashara ni kwamba labda iwe ile kubwa sana. Unaanzia hapa hapa chini ambako unaweza ukaanzia, lakini ni muda mzuri pia wa vijana wengi kujifunza juu ya kuandika mipango ya biashara, zile business plans ambazo ukiziandika unaona kabisa zinaweza kuwa na tija ukawashirikisha watu wengi. Lakini pia unaweza ukaanza wewe kidogo pale ulipo. Unajua kuna baadhi ya watu wanapenda kuona unaanza kwanza wewe mwenyewe pale ulipoanzia. Na umezungumza kuhusiana na hizo startups, kuna hawa angel investors, kuna venture capitalist au ni aina wawekezaji ambao au tunasema wale ambao wanaweza wakazikuza na kuzilea hizo biashara hadi kukua. Kwa hiyo ukiwa na mipango mizuri inaweza ikakusaidia sana kuwavutia watu wa aina hiyo. Lakini pia kwa sababu kuna njia mbili, kuna debt finance na equity finance, njia ambazo zikakusaidia wakati mwingine kupata hiyo mitaji ambayo unataka kuipata. Wakati mwingine hata ndugu jamaa na marafiki, inapotokea umeainisha mpango ambao una tija, inaweza kuwa rahisi wao kuweza kushirikiana na wewe na ukawaonesha kwamba ni hiki ambacho nataka kukifanya, as long as ile mipango inaonekana kabisa, inaeleweka. Na tusipende kutaka kuanza na biashara zilizo kubwa sana ili tutajirike kwa haraka zaidi. Ni vizuri kuanzia hapo ulipo, lakini pia kuungana kwa pamoja kwenye vikundi mbalimbali. Unajua hizi financial institutions zinaamini sana kwenye vikundi, haziamini kwenye mtu mmoja mmoja. Wanaamini mkiwa wengi mnaweza mkafanya mradi wenye tija na manufaa yanaweza kupatikana. Kwa hiyo usijifungie pia sana peke yako, kutana na watu ambao mnaweza mkashare ideas zinazofanana, alafu mziendee fursa zilizopo kwenye maeneo hayo. Leo hii good luck, kuna vijana wamesoma, ni wataalamu wa uhasibu, wataalamu wa masuala ya manunuzi.
Yeah.
Unakuta zipo SACCOS pale mtaani kwao au hata vikoba vipo vinaendeshwa. Kwa nini usiwaambie bwana, naomba niwasaidie ni kufunga mahesabu yenu? Mimi na vijana ambao nawafahamu waliwahi kwenda kuomba kuwafungia mahesabu watu wa vikoba, na leo hii wako mbali ukiangalia. Kwa hiyo usikae tu na elimu ulionayo na ujuzi ulionao ukawa tu umetulia. Ni vizuri ukaanza kwanza kwa kuonesha huo uwezo. Unajua kila kitu kinaanza na value kwanza, onesha thamani alafu mengine yanaweza kufuata. Kwa hiyo vitu vya aina hii ni muhimu sana kuviangalia. Lakini cha muhimu kabisa pia ni kuishi ndani ya tunasema ule uwezo wako. Kwa sababu kuna njia mbili tu mfano za kuepuka madeni. Either uishi ndani ya uwezo wako au uongeze kipato. Yaani ni ngumu kwenda nje hapo. Yaani wewe uishi tunasema kipato chako na matumizi isibakie na mizani ya hasi, ibakie na mizani ya chanya.
Kipato kiwe kikubwa kuliko matumizi, au ikishindikana ongeza kipato. Lakini pia tuna tabia ya kutumia sana fedha ambazo hatuna. Hiyo pia ni changamoto sana, yani unatumia fedha ambazo hauna.
Sasa mtu anatumiaje fedha ambazo hana?
Ndio pale unatoa ahadi au unasema mpe huyo kiasi fulani alafu baadaye mimi nitakupa. Hapo unatumia fedha usionayo. Ni changamoto kwa kweli.
Kabisa. Au kuna kazi umefanya unasikilizia ulipo, unaanza kukopa, bana, nikilipo ile nitakuja kurejesha.
Sasa hiyo ya kusikilizia ndo changamoto inapoanzia hapo.
Sasa Ephraim Ali Mkimo ametuambia kuhusiana na mtu ambaye anaanza, lakini kuna watu ambao pia kila wakijaribu kusimama kwenye uchumi wanaanguka, wakianzisha biashara zinakufa. Mwaka wanavyofunga mwaka hivi tunavyozungumza, wengine biashara zao zimepata changamoto, hawajui wafanyeje ili waweze kusimama tena. Pengine tunavyoanza mwaka mpya, mtu ambaye yuko katika hali kama hii anaweza akajaribu mbinu gani ambazo zitamfanya aweze kusimama kiuchumi?
Asante sana. Kwanza tukubaliane kwamba biashara ni sayansi, na kama ilivyo sayansi duniani huwa inahitaji utaratibu na utafiti. Na utaratibu unatokana na sema utaratibu unazungumzia ujuzi wa mtu. Wengi wetu sisi tumeingia kwenye biashara kutokana, unamwona labda ndugu yako anafanya biashara, Gula umemuona mwenzako anauza simu na unasema na mimi nataka kuuza simu. Haujajua biashara ya simu inaingiaje, hujajua mzigo unaingizwaje. Kwa hiyo ni rahisi sana kupata hasara kama haujui, haujajua ile biashara. Kwa hiyo kitu cha kwanza katika hatua muhimu ya mtu wa biashara ni kujifunza, na kuwa na ujuzi sahihi. Tofauti kati ya mtu anayefanya vizuri na anayefanya vizuri ni ujuzi na nia. Sasa kwenye ujuzi pale tunazungumzia kwamba kabla ya kuingia kwenye biashara yoyote, kabla ya kufanya jambo lolote la kiuchumi, ni vizuri sana kujifunza na kuwa na uwezo wa kujua biashara hiyo. Sio sana sana biashara ambazo zimekuwa zikifeli miaka hii hapa ni biashara za fedha za mtandaoni. Watu wanafanya cryptocurrency, watu wanafanya trading. Zaidi umeona watu wakiingia hasara sana kwa mwaka huu, sana sana vijana. Na wengine pia wanaingia hii masuala ya kubahatisha, wengine wanaingia masuala ya kununua hisa, na zimekuwa zikiathiri sana, zikiwaathiri sana, kwa sababu ujuzi na uelewa juu wa biashara ile pale unahitaji kwa uelewa mpana zaidi, na lakini matokeo yake yanaonekana ni matokeo mazuri zaidi kiasi kwamba yanamvutia yule kijana au yule mtu ambaye anataka kuwekeza pale, yanampa hamu, nasema ni hamu na kisi, inampa hamu ambayo sio ya ukweli ya yeye kuweka hela nyingi katika biashara ile ili apate faida kubwa, na mwishowe kwa kuwa hana ujuzi basi wa ile jambo la kibiashara, hana mpango kazi, hana ujuzi wa kutosha, hajui namna ya kuandaa mahesabu, hajui namna ya kufanya compliance za mamlaka kama TRA, bandarini, hajajua masuala ya kodi za jiji, kodi za nini, anajikuta kwamba anaingia katika hasara kubwa sana kwa sababu hajapata ujuzi wa kutosha. Kwa ni vizuri sana kwa mtu yote ambaye amekuwa afanya biashara na kufeli, au ambaye anataka kuingia katika biashara mwakani au ana mpango wa kufanya biashara mwakani, kuhakikisha kwamba ana ujuzi sahihi, ajue kile anachokifanya. Hii itampa njia rahisi basi ya yeye kuhakikisha kwamba anakabiliana na hatari zinazokuja katika swala hilo. Lakini mbali na hilo tu, nazungumzia pia kwamba wapate muda wa kujifunza kutoka kwa wale ambao tayari wamefanya. Ni kama ni mentorship, swala la mentorship, yani mtu kuwa chini ya kuwa kwenye malezi ya mtu fulani ambaye amefanikiwa zaidi katika eneo hilo, ni swala ambalo tumekuwa tukilipa umuhimu mdogo, lakini ni jambo mkubwa sana. Hata ukiangalia wafanyabiashara wakubwa wamekuwa wakitaja wale watu ambao wamekuwa wakiwalea wao, wakijifunza kutoka kwao. Lakini si biashara siku hizi imefanyika kama siri, yani ukifungua biashara wewe hutaki hata
Ndio.
sababu una imani ambazo sio sahihi au unaona kwamba sio watu sahihi. Kwa ni vizuri sana kuhakikisha kwamba tunapata elimu ya kutosha kwa wale watu ambao wamekuwa wakifanya ile biashara, kwa kuomba ushauri, kujua zile compliances, zile mamlaka zinasemaje juu ya biashara hii, ili basi kuepusha zile kuja na kurudi kutoka mvutano kati ya wewe mfanyabiashara lakini pia na mamlaka dhabiti.
Sawa sawa.
Lakini pia kuna mkono mkubwa wa serikali ambao pia ni mlezi mkubwa wa biashara zote Tanzania. Kwa sababu biashara zote zinaendelea, biashara zote ambazo zimeanzishwa ndani ya nchi hazitakuwa kama basi kama dira ya taifa haitakuwa na uwiano na biashara hiyo. Kwa ni vizuri sana kusoma basi dira ya taifa juu ya hili, sera ya taifa inasemaje juu ya biashara hii. Je, kuna mpango wote wa biashara hii na serikali? Kwa sababu serikali pia ina mkono mrefu sana katika jambo hili.
Sawa. Sawa sawa, Elisante. Tumalizie na Janet katika hilo hilo. Janet, wewe kama mtaalam, mshauri wa maendeleo binafsi na uchumi, ni jambo gani ambalo ungependa kuwashauri wale watu ambao kwa katika kila mwaka wamekuwa wakijaribu kusimama kwenye uchumi lakini bado mambo yameshindikana?
Okay. Kwanza kabisa hauwezi kufanikiwa katika kitu ambacho unakidharau au haukipi muda wa kutosha.
Ndio.
Hicho ni cha kwanza. Na mtu anavyojifanyia tathmini ni vizuri akaangalia katika maeneo yote matatu, katika maana ya wazo, mchakato na matokeo, katika maeneo yote matatu, kwa sababu kuna mtu alikuwa na wazo mwezi wa kwanza, lakini ikafika hapo katikati lile wazo akalileta likawa yani kwenye mchakato, maanake physical likaonekana kwa macho. Pengine alikuwa na idea, ameanza kufanya kitu, hapo katikati mambo ya kwenda vizuri, labda akapata hasara, watu wakamkatisha tamaa, kuna namna tu maisha na changamoto zake, akawa amestop. Sasa hivi imefika Disemba, akikaa akijifanyia tathmini, anasema mimi mwaka huu sijafanya kitu chochote, yani nimepoteza muda. Haujapoteza muda, maanake kuna hatua umepiga kutoka kwenye wazo umekileta kitu. Fanyia tathmini, jifanyie katika maeneo yote matatu: wazo, mchakato na lile na matokeo yale ya mwisho. Kuna watu ana wazo ila muoga kuanzisha ili kulileta katika eneo halisi. Kwa hiyo kama wewe ni muoga, maanake kitu unachotakiwa kufanya anza, kwa sababu hauwezi kupata matokeo bila kuanza. Lazima uanze ndo utajua, na ukishaanza ule mfumo halisi utajifunza kutoka kwa wengine, ule mfumo tu inavyojiendesha itakupa namna gani unatakiwa kufanya. Lakini kuna mwingine ambaye ameanguka katika mchakato, pengine hakuwa imara kihisia, maana biashara, maisha na changamoto nyingi. Ili ufanikiwe, tunaangalia vitu vingi, unatakiwa ujiamini unachokifanya, watu watakatisha tamaa, unaweza ukaweka biashara wateja wasije, mfumo unaotumia ukawa sio mfumo ambao watu wanauhitaji katika eneo hilo.
Naam.
Kwa hiyo hapo kwenye mchakato lazima pia ujitafakari, kwani wewe umekwama wapi? Namna unavyofanya, elimu ambayo unayo haitoshelezi, hauna experience ya kutosha, au ile tu.
Asante sana. Asante sana Janet.
Okay.
Naam, shukran sana, asante sana. Muda wetu umetuishia, lakini tunakushukuru sana kwa haya ambayo umetueleza Janet Soka. Asante Ephraim, tunakushukuru pia pamoja na Ali Mkimo, asante.